Kanuni nne ambazo unaweza ukazitumia katika maisha yako ya kila siku. Kanuni hizi ninazifananisha na tabia ya tai. Tabia nne za tai ambazo ukizifahamu vizuri zitakusababisha kuongoza maisha yako vizuri sana katika eneo lako la uongozi, kama wewe ni kiongozi ama unatazamia kuwa kiongozi. Eneo la kwanza tunasema ruka peke yako. Unajua tai hamsubiri njiwa, hamsubiri mwewe, sijui akamsubiri kolekole, sijui nani, ili waweze kusafiri pamoja. Anapokuwa ametarget kitu, anapambana peke yake. Kwa hivyo unapokuwa na malengo umejiwekea katika maisha, umeweka katika biashara, umeweka katika kazi, wewe ni mkuu wa taasisi, kuna malengo umeweka na unaona malengo hayo wakati fulani yanakuwa hayaeleweki kwa watu wengine, lakini ni mema. Pambana haya malengo yaweze kutimia. Ni tabia ambayo itakusaidia sana kufanya vitu vizuri ambavyo vitawasaidia watu wengine baadaye. Kuna watu hawezi kuona umuhimu wake leo, lakini baadaye watagundua kwa nini uliruka peke yako. Usisubiri kila mtu akuunge mkono katika jambo unalotakiwa kufanya. Hapana. Fikiria kwa makini. Kama unaona ni jambo lenye manufaa kwako na kwa watu wengine, fanya hilo jambo, manufaa watu watakuja kugundua baadaye. Jambo la pili, usipende sana vitu rahisi. Usipende vitu rahisi rahisi. Tai bwana hali mizoga. Yeye ashughulika na mizoga, anatafuta vitu fresh. Kwa hivyo na wewe usijaribu kuangalia vile vitarget virahisi rahisi ndio unataka ushughulike navyo. Hapana. Wewe umeaminiwa mahala fulani kuwa kiongozi, ni mkuu wa taasisi, unaendesha biashara yako, lenga mambo makubwa. Labda unapanga mwaka huu unataka kufanya kitu fulani, mwaka ujao kitu fulani, miaka 5 ijayo kitu fulani. Weka mipango mikubwa. Acha vitu rahisi rahisi, kwa sababu vitu rahisi kila mtu anafanya. Sasa mkifanya kila mtu anafanya kitu rahisi rahisi, mwisho wa siku hakutakuwa na mtu ambaye anaonekana kwamba anaweza kufanya kitu tofauti. Ili uonyeshe utofauti kwamba utendaji wako ni tofauti na mtu mwingine, ndoto ulizonazo ni tofauti na mtu mwingine, maoni ulionayo ni tofauti na mtu mwingine, wewe ni mtu wa tofauti. Usipende kula vitu rahisi, usipende kufanya vitu rahisi rahisi ambavyo vinafanana fanana na watu wengine. Mahala fulani jitofautisha kwa yale mambo ya msingi na uyasimamie, yatakusaidia na kukujenga kuwa kiongozi mzuri, lakini na msimamizi mzuri katika maisha yako ya kila siku. Jambo la tatu, hebu weka utaratibu wa kurithisha hicho ambacho unakifanya. Uwe na muda wa mwendelezo au utaratibu wa mwendelezo. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema uwe na succession plan. Baada ya wewe kuondoka, hicho unachokifanya nani anakiendeleza? Na hili limekuwa tatizo kubwa ambalo watu wengi wanapata shida kwalo. Succession plan. Tukijifunza kutoka kwa tai, anapokuwa na watoto wake wameanza kukua, anawatoa nje ya kiota, alafu wanawarusha mahala fulani. Wakikimbia kule wanakimbia kurudi kiotani. Huku kiotani wanakuta tai ameweka miba. Wakiingia miba inawachoma, alafu wanarudi tena nje. Kwa hivyo kama mchezo kanaendelea, lakini namna wanavyokimbia na kurudi wanakuta wanatengeneza uwezo wao wa kuweza kuruka vizuri. Baada ya muda wanaweza wakajisimamia wao wenyewe. Kwa hivyo anaweka utaratibu ambao hata kama akiwa hayupo wataweza kujilinda, watajitafutia chakula, hawataweza kushambuliwa na maadui. Kwa hivyo kama kiongozi, weka mazingira ambayo unasema nikiwa sipo, niko likizo, nikiwa sipo, nimehama kampuni, nikiwa sipo, sipo kabisa, labda duniani, hiki ambacho nimekiacha, kuna watu ambao nimewaandaa wanaweza wakakisimamia kikaendelea. Ama ukiondoka na wewe unaondoka nacho. Mahala fulani viongozi tumeshindwa kwa sababu tunashindwa kuweka mwendelezo wa vile ambavyo tunavifanya. There is no going concern, no business continuity ambayo inasababisha hicho kitu ambacho nakifanya kiendelee kwako. Lakini jambo jingine tunasema pima taarifa ambazo unazipata. Tai jike mahala fulani anataka kupima uaminifu na umahiri wa mwenzake, atamsumbua. Anampima dume, anamwambia nenda ulete kitu fulani. Akienda kuleta hicho kitu, labda ni jani, analitupa chini, alafu anamwambia tena nenda kalilete. Anajaribu kumsumbua tu kuona uaminifu na nia yake. Hiki ambacho ananiambia kwamba ananipenda, hiki ambacho ananiambia tufanye hivi, yuko serious na hicho ambacho anataka kifanya. Sasa mara fulani kwenye uongozi pia tunafeli kwa sababu hatuna uwezo wa kupima mambo. Kila jambo linalokuja you just bring in. No, lazima uwe na namna fulani ya kupima mambo yanayokuja. Huyu ananiletea nia yake ni nini? Uaminifu wake uko sawa sawa kweli? Ana nia njema na biashara yangu?
Ana nia njema na taasisi hii, ana nia njema na familia, au anataka kunivunjia ndoa? Kwa hivyo lazima uwe na namna fulani ambayo inakupa kupima mambo ambayo unakutana nayo, ili usijiweke katika mitego ambayo sio ya msingi sana. Ukitumia mambo haya manne yatakusaidia sana katika kujijenga kama kiongozi binafsi, lakini katika kujijenga kama unashughulika na shughuli zako za biashara, shughuli za taasisi ama shughuli za jumuiya zozote zile ambazo Mungu amekujalia kuzisimamia. Karibu uendelee kujifunza nasi kupitia mafundisho mbalimbali kupitia mitandao ya Facebook na Instagram. Tuandikie maoni yako na usisahau kusubscribe katika mtandao wetu wa YouTube. The world is open, look closely.